Nyinyi vijana mmetupa perspective zenu za kitaalamu, tunashukuru. Wengine kwa kwenda huko wanatupa perspective zao kwa yale maisha ambayo wanaishi pale. Kwa hiyo utajua ni hasa kero zao nini, na kwa hivyo tukifanya manifesto tuzingatie yote hayo ambayo wadau wameeleza. Na nasema kwamba mambo mengi mnayozungumza, mengi mnayozungumza, lakini suala la haki ni suala ambalo lina msingi sana. Huwezi ukasema kwamba unajenga taifa ambalo wengine wana haki, wengine hawana haki. Huwezi kusema kwamba unajenga umoja wa kitaifa wakati mna matabaka katika nchi. Kuna wananchi wa daraja la kwanza, kuna wananchi daraja la pili, wananchi wa daraja la tatu, alafu ukasema sera yetu sisi ni umoja. Hapana, umoja unajengwa kwa sera na kuhakikisha kwamba kila mmoja kama raia anapata haki za kiraia. Lazima tuhakikishe kwamba katiba yetu ni katiba ambayo ni nzuri, imetokana na wenyewe wananchi na inaweka misingi ya kuendesha nchi. Hiyo haitoshi, ukishaweka misingi yako, basi nyinyi ambao mko kwenye serikali, ile misingi lazima muifuate katiba kama inavyotaka. Leo katiba yetu kuna mambo mengi yamesemwa mule, lakini yote yamepuuzwa. Kila mtu anafanya anataka mwenyewe. Kwa hivyo nalosema ni kwamba mambo mengi tunazingatia, na lazima hatimaye wananchi wahisi kwamba sera, manifesto ambayo italetwa na ACT Wazalendo inatokana na wao wenyewe, sio kwamba wachache tumekaa tumejifungia tukasema haya ndio muhimu. Hapana, wananchi wenyewe ndio wanajua hali halisi ilivyo. Wanajua jambo jingine wako juu tunaona dogo, lakini kwa wananchi ni kubwa sana. Ndio maana tukasema basi tuwapitie, tuwasikilize wenyewe wanasema nini. Na matumaini yetu sisi kwamba sisi wengine tushafika tena jua kutua, lakini uongozi ni kama rithi, lazima mpokezane. Kwa hivyo wakati wa kupokezana kijiti, yule anaondoka awe kwa mtu ambaye anaweza kukipokea nini kijiti, na kwa kweli anakwenda mbio kweli kweli kuhakikisha kwamba anafikia lengo. Kwa hivyo nasema ngome ya vijana ni ngome muhimu sana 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 sana, na mimi ningependa kuona ngome hii ya vijana ukilinganisha na ngome nyingine, you take the lead, na utarajia hivyo vijana they take the lead. Unfortunately hali sivyo ilivyo. Unfortunately kwa nafasi tu, lakini harakati hizi za kisiasa katika nchi wenyewe ni vijana, harakati wenyewe ni vijana. Usingojee Mpaka Maalim Seif amefanya nini na hili na kuna linaendana na sera ya chama, halivunji sheria za nchi. Basi vijana, amueni, amueni. Tunajua kuna limitations, uongozi uliopo hawataki mikutano, hawataki chochote, lakini mambo mengine ambayo hayahitaji kufanya mikutano, hataki kukutana tu katika ukumbi, mkatoa maono yenu na vyombo vya habari vipo vinaripoti bila kuvunja sheria kabisa. Hiyo sheria ya Mheshimiwa Magufuli kwamba msikutane kwa mikutano ya hadhara, lakini bado tunaweza kukutana katika vikao kama hivi, na vile vikao kwa mfano za vijana wenyewe peke yao. Namtaka mtu kutoka chama aje asaidie kutoa mada, viongozi wako tayari hao. We have to organize. Organize kabisa. We have a big challenge katika nchi hii. Very big challenge. Na hiyo CCM wanajifanya kwamba wao ndio nchi. Eh? Ndio nchi. Bila shaka mmefuatilia katika vyombo vya habari, mmefuatilia katika mitandao ya kijamii, vipi CCM na serikali yake wamehandle uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni shame. Hili haijapata kutokea popote. Maana ni afadhali wangesema hatutaki uchaguzi huu, hauna maana. Afadhali wangesema hatutaki. Lakini walivyofanya ni kinyume na misingi yote ya kidemokrasia, misingi yote ya utawala wa sheria, misingi yote ya uongozi bora. Na tunasikia kwamba kuna mpango wa kutaka kuwashika viongozi wa upinzani ambao vyama vyao vimegoma. Wao ndio waliotoa kwenye uchaguzi. Kwa sababu kama ACT Wazalendo ikiwa 96% na wagombea wenu wameondolewa, tena sio kwa mujibu wa taratibu kama walivyozitunga wao wenyewe, wameondolewa tu. Halafu nabaki 4%, halafu mwambie mwingie, mnafanya nini? Mmeondolewa na wao. Halafu hawa kusema sisi hatuwezi kushiriki, wanakuwa ndio wabaya sasa, kwamba tuwashike. Lakini niseme tu kwamba nitahadharisha serikali, msije mkavuka mipaka. Watanzania ni watu ambao watu wanapenda amani na nini na nini, lakini yule paka tu mfungie madirisha kama hivi, alafu mchape, hana pa kutoka, pa kupenya, muone atakavyokurarua kabisa kabisa. Shukuruni kwamba mna nchi ambayo ni tulivu, hawataki fujo, lakini viongozi msiwafanye Watanzania wakaona hakuna njia isipokuwa ni fujo.